Leo ni Februari 5 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa Gadi TV katika dondoo za magazeti asubuhi hii kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya hapa kwetu Tanzania. Kama nilivyokujuza kwamba hii ni Gadi TV, endelea kusubscribe na kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika Gadi TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, lakini pia kwa udhamini na masuala mengine pia. Karibu sana Gadi TV. Mimi naitwa Michael Nanyaro na moja kwa moja tuanze kutazama katika magazeti haya kwa siku hii ya leo kile ambacho kimeandikwa. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa zaidi ambayo imependeza katika gazeti hili imeandikwa dawa hizi ndizo zinatufaa asema JPM. Dawa hizi ndizo zinatufaa asema JPM. Unaweza ukajipatia gazeti lako la Nipashe alafu ukafahamu kile ambacho kimeandikwa, ni dawa zipi, zimekuaje, na ukasoma pia moja kwa moja. Lakini habari nyingine nasema wanane kortini tuhuma unyang'anyi kwa silaha. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine nasema kanisa la sisitiza hadhari magonjwa ya mlipuko, ni katika gazeti la Nipashe. Mahakama maalum ya ukatili inakuja. Hii ni habari njema hii. Habari inasema mahakama maalum ya ukatili inakuja. Lakini habari nyingine inasema magereza yapewa rungu kwa wadaiwa sugu mabilioni yake. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema spika alia wabunge wengi hawajampa taarifa za umri wao. Hapa inaonekana watu wanaficha ficha umri hivi. Spika alia wabunge wengi hawajampa taarifa za umri wao. Katika gazeti Nipashe unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma ukafahamu kuhusiana na taarifa hii. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa zaidi inamuonesha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Bila shaka hapa anakata utepe katika hafla ambayo ilifanyika hapo jana. Habari imeandikwa jeshi la magereza la mfurahisha JPM. Jeshi la magereza la mfurahisha JPM. Majaliwa akataa zimamoto ujenzi wa madarasa. Majaliwa akataa zimamoto ujenzi wa madarasa. Habari nyingine katika gazeti hili Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema wabunge wakoshwa na kasi ya Magufuli. Lakini pia habari nyingine nasema Dr. Mwinyi ateua maofisa wadhamini SMZ. Habari inasema Dr. Mwinyi ateua maofisa wadhamini SMZ. Lakini pia habari nyingine imeandikwa dash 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 ataka wa Tanzania wasitumike tiba ya corona, amesema nani? Jipatie nakala yako na utafahamu nani ambaye amesema hivyo. Niachane na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nilikamate sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia viongozi mbalimbali pia nao wanaonekana katika habari picha ndani ya gazeti hili la Majira. Habari inasema Magufuli aingilia kati madeni ya magereza. Magufuli aingilia kati madeni ya magereza. Agiza wadaiwa walipe ndani ya siku 30, watakaokaidi ataka akabidhiwe majina yao. Aeleza sababu za kufanya mabadiliko mapya, ataka wafungwa watumike kuzalisha. Jeshi hilo latakiwa kutumia mamlaka yake inapolazimika. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema watumishi wanaoishi nje ya vituo wahesabiwa saa. Watumishi wanaoishi nje ya vituo wahesabiwa saa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira. Habari nyingine nasema mwalimu kizimbani udanganyifu mitihani. Mwalimu kizimbani udanganyifu mitihani. Unaweza ukasoma na ukafahamu pia kuhusiana na habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine nasema wajawazito walazimika kwenda na ndoo za maji kujifungua. Habari imeandikwa katika gazeti Hili la Majira, wajawazito walazimika kwenda na ndoo za maji kujifungua, ni katika gazeti Majira asubuhi hii, na unaweza ukasoma pia nakala yako ukafahamu. Maafisa wadhamini wateuliwa Zanzibar, habari imeandikwa katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine nasema Askofu Mwamalanga amuunga mkono JPM kuhusu chanjo ya korona, lakini pia maambukizi mapya COVID-19 yaumiza vichwa vya watafiti. Habari imeandikwa katika gazeti hili. Ni achane na gazeti Majira sasa, nilikamate mkononi mwangu gazeti Uhuru kweli daima. Asubuhi hii nasema Dr. Mwinyi ateua majaji mahakama kuu. Habari imeandikwa katika gazeti hili, lakini habari nyingine inasema JPM ahimiza nyungu vita ya maambukizi, asema zipo dawa za asili zenye uwezo kuzuia virusi na bakteria kwa asilimia 99.9. Afunguka kuhusu kushona sare za magereza, akunwa ujenzi nyumba mpya 200. Lakini pia habari hapa bado inaendelea kueleza hapa dondoo katika gazeti hili la Uhuru. Miaka 44 ya kuzaliwa CCM kuweka historia ya kishindo. Unaweza ukasoma pia na ukafahamu ni historia gani. Anaonekana hapa katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole. Rungu kutua kwa watumishi waishio nje ya vituo. Habari inapatikana katika gazeti Uhuru ukweli daima. Niliweke kando sasa gazeti Uhuru asubuhi hii, naendelee kukujuza kile ambacho kimeandikwa mtazamaji katika magazeti mengine asubuhi hii. Gazeti Jamvi la Habari, habari kubwa zaidi yanasema magereza yaokoa bilioni 10.16 chakula cha wafungwa, imeandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini pia bandari ya uvuvi Mbegani kuajiri watu 30,000. Unaweza ukasoma pia wananchi Kyela kusambaziwa maji ya Ziwa Nyasa. Habari njema hii kwa wananchi wa Kyela katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia habari nyingine imeandikwa DC Tabora ahidi kuzilipia kaya maskini 30 bima ya afya. Habari njema hii ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nitazame katika gazeti Mwananchi asubuhi hii, kubwa zaidi inasema JPM afichua mbinu mpya kudai madeni, ipo ya kukamata mawaziri makatibu wakuu, amtolea uvivu kigogo mmoja wa magereza aliyegawa tenda kwa mkewe. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi. Lakini pia habari nyingine imeandikwa Rasi Arusha kuagwa Sheikh Amri Abeid. Habari hii kutoka kule mkoani Arusha. Rasi Arusha kuagwa Sheikh Amri Abeid, habari imeandikwa hivyo katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini pia habari nyingine inasema wanaume wenye tabia hizi tatu ndio chanzo cha talaka. Habari imeandikwa hapa, unaweza ukasoma kwamba wanaume wenye tabia gani ndio ambao wamekuwa chanzo cha talaka. Kama tabia zinakuhusu hizi, basi soma katika gazeti la Mwananchi na unaweza ukafahamu wanaume wenye tabia hizi tatu ndio chanzo cha talaka. Habari imeandikwa hivyo. Lakini pia madhara 10 matumizi ya dawa za kuzuia mimba ni haya. Habari imeandikwa hapa, bila shaka hili ni toleo maalum limeendelea kuandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Madhara 10 matumizi ya dawa za kuzuia mimba ni haya. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma. Mbunge meya kumsaidia anayekula kilo 8 za wali, ukurasa wa pili, habari imeandikwa hivyo katika gazeti la Mwananchi. Dr. Bashiru, tutawapima wabunge kwa uadilifu na ukweli. Habari imeandikwa hivyo, ni miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Anaonekana hapa Dr. Bashiru Ali, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika picha ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine imeandikwa hapa Carlos asababisha mtikisiko Ufaransa na Uingereza. Habari ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwananchi. Nitazame kurasa za nyuma katika gazeti Mwananchi. Nasema Class awa bondia bora wa Januari wa WBF, lakini pia Morrison azidisha utamu. Imeandikwa habari hapa na unaweza ukajisomea pia kwa undani kabisa kabisa. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii nasema Madrid Alaba mazungumzo safi.
Lakini pia mashabiki Yanga wamsubiri Fiston, ni katika gazeti hili la Nipashe asubuhi hii. Simba yala kiporo kwa ndimu Dodoma, cha Namungo kimechacha, Morrison dash dash dash. Habari inaendelea kuandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma ambako kunaandikwa habari za michezo na burudani. Nasema Mariah Carey ashtakiwa na dada, habari ukurasa wa 23. Lamine Moro awatoa wasiwasi Yanga, habari imeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Simba yala kiporo Dodoma, habari imeandikwa hapa kati kiporo kikiwekewa funga semi na funga semi katika gazeti hili la Habari Leo. Azam pressure tupu, wenyewe Azam FC atakipiga dhidi ya Simba siku ya tarehe 7, mechi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Niachane na gazeti hili la Habari Leo, nitazame gazeti Majira kurasa za nyuma. Habari kubwa inasema ushindi Simba wampa mzuka Gomez, atuma salamu Azam. Habari imeandikwa hivyo. Lakini pia vigogo Azam wamaliza kazi, wasubiri dakika 90 na Simba. Habari imeandikwa hivyo akiwa anaonekana hapa mchezaji wa timu ya Simba Bernard Morrison akijaribu kumtoka mchezaji wa timu ya Dodoma Jiji. Mechi imepigwa hapo jana katika dimba la Jamhuri mjini Dodoma. Lakini gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo na burudani, UVCCM da ya muibua mshindi wa BSS. Unaweza ukasoma hapa ukamwona pia mshindi huyu wa BSS. Lakini pia habari nyingine nasema Gomez raha tupu Simba na Mungu akiona cha moto. Lakini pia kazi hatani Yanga, unaweza ukasoma pia na ukafahamu katika gazeti Uhuru. Biashara United hakujatulia, Biashara United hakujatulia. Habari imeandikwa hivyo katika gazeti Uhuru ukweli daima. Nitimisha na gazeti hili la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa ajili ya habari za kimichezo pamoja na burudani. Habari picha inamuonesha hapa Morrison akiwa amenyanyua mikono juu, bila shaka anauliza kuna habari gani huko. Habari imeandikwa ndo hivyo na bado Morrison Kagere wafunika kiporo chaliwa bila ndimu, ni katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kituo kinachofuata ni Azam FC, Gomez achukua tatu, habari ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia tuna Saido Fiston tunabeba, ni gazeti hili la Mwanaspoti, habari ikiwa imeandikwa hivyo. Lakini pia kazi asema Simba hii mbona inatoboa, habari imeandikwa ukurasa wa pili. Lakini pia Ibra Class abeba tuzo ya dunia, habari ukurasa wa pili. Lakini pia Man United yategwa tena, habari imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini kurasa za nyuma katika gazeti hili la Mwanaspoti ambalo ni maalumu kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, inasema Alaba Real Madrid wamalizana kibabe, ni tetesi za mastaa kwa majuu katika gazeti hili. Lakini pia dili la kibabe Mbappe anavyosogezwa kimtindo Liverpool, unaweza ukasoma katika gazeti hili la Mwanaspoti na ukafahamu pia. Lakini kwa wale wapenzi wa soka, jana Chelsea kule katika EPL wamechomoza na ushindi bwana wa bao 1-0 dhidi ya Tottenham ya Jose Mourinho, ni EPL. Nimehitimisha hivyo katika dondoo za magazeti, mtazamaji wa Gadi TV kwa siku ya leo ya tarehe 5 ya mwezi Februari mwaka 2021. Ambacho unapaswa kukifanya wewe ni kufika tu katika vibanda mbalimbali ujipatie nakala yako uweze kusoma kwa umakini kabisa kile ambacho umekisikia katika dondoo za magazeti asubuhi hii. Usisahau kusubscribe na kuendelea kutazama taarifa mbalimbali katika channel yetu ya Gadi TV. Mimi naitwa Michael Nanyaro, nikutakia wakati mwema.